Kuwa mbali na maeneo haya. Mkufu wangu nilidondoshea hapa. Ee Mungu wangu nisaidie. Nitaishije bila wewe mkufu? Maana ulikuwa unanipatia mahitaji yangu yote jamani.
Maana ulikuwa unanipatia mahitaji yangu
Eliza, nakuona unahangaika sana. Kitu unachokitafuta mimi najua mahali kilipo.
We ni nani? Umekuwa Mungu mpaka ujue ninachokitafuta? Hebu niondolee shida zako hapa kwanza, unanivuruga kichwa.
Eliza! Siku zote nyinyi wanadamu huwa mna viburi sana. Nimetokea kuzipenda hizo dharau zako, maana muda si mrefu zitakupeleka kuzimuni. Maskini, dharau zako ndo zimekuponza. Na hata hivyo nilitaka nikumalize kabisa, mpuzi mkubwa wewe.
Acha, usimuue, itakuwa ni haraka sana. Licha ya kuwa tumeupata mkufu tuliokuwa tunauhitaji, lakini huyu mtu bado ana kitu cha thamani sana kwetu. Hivyo basi, mrudishie nguvu zake na atoke eneo hili akiwa salama.
Lakini dada,
Hakuna cha lakini, fanya haraka.
Bro, ni aje?
Poa mzee baba. Vipi?
Shwari. Samani, hivi wewe ni mwenyeji mtaa huu?
Ya, mimi ni mwenyeji, nikusaidie nini mzee baba?
Mimi naitwa Junior. Ni msanii wa Bongo Flava. Namtafuta director Naipa. Nimeona kazi zake Instagram, yule mwamba ni hatari. Anafanya kazi. Kwa hiyo naomba kama unamfahamu nielekeze.
Oh, Director Naipa. Mbona ushafika? Sio mbali na hapa. Nyosha hii njia, kata kushoto, halafu kate kulia. Utakutana na ofisi kubwa imeandikwa Yusufu Studio. Hapo hapo.
Okay bro, nashukuru, asante.
Ah, usijali familia.
Asante.
Naona umebeba begi kubwa. Kuna maokoto nini?
Kawaida tu. Si unajua yule mwamba ni kiboko sana kwa hizo kazi. Kwa hiyo lazima kidogo ndio umejipanga.
Ah?
Haya, nashukuru bwana. Asante.
Mbona kama miujiza? Begi langu liko wapi? Ina maana huu ni uchawi?
Begi nilikuwa nalo lakini anaona sasa hivi halipo. Au jamaa niliyepishana naye atakuwa ameniibia. Lakini mbona hajaniibia na sikushuhudia akiniibia? Mbona hii inakuwa ni miujiza kwangu lakini. Au wacha niende nikahakikishe, inawezekana liko pale. Mbona hapa ndo eneo tuliko watu wamesimama, lakini begi silioni. Mbona kama vile akili yangu haipo sawa. Nitafanya nini sasa? Sasa hivi saa 6 na ninakoelekea sijafika. Nahisi ndoto zangu zinaenda kupotea kabisa. Napoteza matumaini. Nimezunguka mpaka nimechoka na sijafanikiwa nilichokuwa nimekuja kukitafuta. Mbona kama miujiza inanitokea? Ndoto zangu nahisi zinakwenda kupotea kabisa. Na nitamjibu nini mama yangu? Na yeye ndiye aliyekuwa ametoa gharama zote ili nikashuti video zangu. Na hapa ni mjini, sina ndugu.
Wewe ni nani? Na kwa nini umeshika bega langu? Maana umenistua balaa.
Punguza pressure Junior, maana zitakufanya ufe kabla hujashuti ngoma zako.
Kwani wewe ni nani? Na umejuaje jina langu? Na umejuaje kama naelekea kushuti ngoma zangu?
Ondoa shaka Junior, mi najua kila kitu. Jina langu naitwa Feti. Nimejua una matatizo ndio maana nimekuja kukusaidia.
Utanisaidia vipi wakati hata mwizi aliyeniibia sijamshuhudia akiniibia? Ghafla tu nimejikuta sina begi.
Ondoa shaka Junior, vitu vyako viko sehemu salama. Tizama katika kiganja changu.
Sasa dada, unanisaidiaje niweze kupata begi langu? Naomba unisaidie nipate begi langu likiwa na vitu vyake vyote. Na ukiweza kunisaidia, nipo tayari kukupa zawadi hata ya pesa, ili iwe kama mshahara kunisaidia.
Usijali, huyo mpuzi aliyekuibia hilo begi Atairudisha mwenyewe tena kwa kuomba msamaha. Chukua begi lako. Unapendelea nimpe adhabu gani ili iwe fundisho hata kwa vibaka wengine?
Mimi naomba umtie upofu, asije kaona hata kidogo katika maisha yake yote.
Macho yangu, macho yangu sioni.
Dada, asante, nashukuru. Nimepata begi langu likiwa na vitu vyake vyote, nashukuru.
Usijali. Muda wote tena unaponihitaji wewe nitafute tu, mahali popote nitakuja.
Hamisa, mnaweza mkaniambia kazi niliyowaagiza kwa nini hamjaitimiza?
Mtukufu Shamila mama yetu, kikweli tunaomba utusamehe sana kwa kushindwa kukamilisha kazi yako, maana tumekutana na vikwazo vingi sana vilivyopelekea kushindwa kukamilisha kazi.
Hapana mtukufu Malkia mama yetu. Ukweli ni kwamba nilifanikisha kumuona yule binti na kumtia mikononi mwangu na kuchukua ule mkufu, lakini alitokea Hamisa na kunizuia. Kiukweli kile kitendo kiliniumiza sana.
Sasa sikilizeni. Hamisa, siku zote unapoagizwa unaleta masiala. Hii kazi naenda kuifanya mwenyewe na nitakushusha cheo, nitampandisha mdogo wako Feti. Sasa basi, huyu binti lazima nikamuonyeshe. Mkufu lazima upatikane kabla ya vitu vyote.
Wow, jamani. I see. Pesa zote hizi jamani. Jamani.
Binti, naona unafurahia ukiwa na mali zangu, eti unajinjoi na mali za watu.
Sasa basi, nataka nikupe nafasi ya mwisho kunipa mkufu wangu, au maana yake nikumalize. Unanielewa?
Hii haiwezi kuwa mali yako hata siku moja. Naona we mzee akili yako haiko sawa. Ingekuwa ni mali yako, ingekuwa mikononi mwako. Muone.
Binti, ninahisi hujui, wewe hujui kabisa kwamba unaongea na mtu gani au na nani. Nataka nikuonyeshe ukawatangazie kule kwamba nimekumbana na mzee Kiburi siku ya leo. Unanielewa? Subiri nikuonyeshe.
Sioni. Baba, macho yangu. Baba, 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 macho yangu. Sioni. Baba, macho yangu. Macho yangu. Baba, sioni. Baba. Baba. Sioni baba.
Umekumbwa na vitu gani?
Sioni. Sijui. Baba sioni. Sioni baba. Baba sioni. Sioni baba. Sioni. Baba sioni.
Shika.
Baba. Sioni baba. Saidie. Saidie baba. Baba saidie. Saidie.
Unapendelea nipe adhabu gani ili iwe fundisho hata kwa vibaka wengine?
Mimi naomba mtie upofu, asije akaona hata kidogo katika maisha yake yote.
Macho yangu. Macho yangu sioni.
We binti, kama unapenda maisha yako, naomba unipatie mkufu kabla sijakumaliza.
We ni nani jamani? Mbona mnayaandama maisha yangu?
Hautakiwi kujua kitu chochote kunihusu mimi. Unachotakiwa kufanya kwa sasa, ingia ndani uniletee mkufu kabla sijakumaliza.
Sahau kuhusu kupata huo mkufu. Mkufu ni wangu, ninaupenda sana, maana unanifanya naishi vizuri.
Mwanangu, hebu nisubiri kwa muda.
Kuna jambo nakwenda kulifanya hapa, sawa?
Sasa naona wewe binti una jeuri.
Binti, muda mwingine hautakiwi kuwa na dharau. Siku ile ulinidharau sana, lakini leo nimekusaidia sana. Sasa basi, naomba uingie ndani, nenda kapumzike. Sawa?
Damisa, kiukweli duniani pazuri, nimetokea kupapenda bure.
Hebu acha tamaa zako. Toka lini duniani pakawa pazuri? Sisi makazi yetu ni baharini na haitakuja kubadilika kamwe.
Hebu tuachane nao kwanza. Unajua juzi kuna kijana mmoja nilimsaidia, ni mzuri balaa.
Hebu acha tamaa zako. Kijana gani huyo?
Damisa, inaonekana hali ya malkia mama yetu haiko sawa.
Feti, hebu tumia uwezo wako ujue mama yetu yupo wapi.
Ni huku, tupite huku.
Mama, pole sana mtukufu mama yetu. Tunashukuru kwa sasa unaendelea vizuri.
Mtukufu Malkia mama yetu, acha nikamuonesha huyo mpuzi aliyekuumiza kwamba mimi ndo Feti.
Feti, acha. Feti, nakuomba usiende huko. Huyo binadamu ana nguvu kubwa sana. Hivyo basi, kaa kwa kutulia. Mimi kwa sasa narudi nyumbani kwenda kuongeza nguvu za kupambana na hawa binadamu. Japo itakuwa ngumu sana kurudi nyumbani bila mkufu, lakini sitachelewa.
Mama, kwani huyu binadamu ana nguvu kutuzidi sisi?
Enyi mizimu yangu ya mababu na mabibi, niko mbele yenu hapa, nimekuja kuwaombeni tena siku ya leo hapa ili kusudi mnipe msaada wa kunitibia kijana wangu huyu. Ametiwa kipofu na binadamu wabaya ambao nimewachukia sana. Sasa basi, niko mbele yenu hapa kwa sababu ya kuweza kunitibia huyu kijana aweze kupona, arudi kwenye hali yake ya siku zote. Sasa nimejitahidi sana kuweza kumtibu mimi, ila imeshindikana. Nikaona hapana, nina mizimu yangu hapa, ndio maana nimekuja. Nisaidieni mizimu yangu, nisaidieni, najua mna nguvu kupita mimi, naombeni mnisaidie.
Mzee Kivuli, hilo jambo tumeliona mapema sana. Sasa basi, hatuwezi kumtibu, ila kuna mtoto mmoja anaitwa Jahila. Huyo ndiye ambaye anaweza kumtibu mtoto wako. Kwa hiyo nenda kamtafute, utaamua wewe sasa umtafute wapi.
Sasa huyu mtoto yuko wapi? Naombeni basi mnielekeze niende nikamtafute. Mizimu, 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 mizimu.
Wewe Sesi. Njoo. Sesi. Mbona uko hia hia na magogo? Kuna usalama lakini kule utokako?
Mama, hakuna usalama hata kidogo. Namfuata mzee Kivuli.
Wewe Sesi. Wewe huyo. Nakushauri mwanangu, achana na mzee Kivuli. Atakuumiza.
Mama, wewe unasema tu, haujui. Mzee Kivuli kaja nyumbani kwangu, kabeba dali la vitumbua. Sasa ngoja naenda kumumaliza.
Mzee, naomba dai langu la vitumbua kabla sijakupasua pasua kichwa chako hicho. Mbona unanitolea macho hapa? Kwa hiyo unisikii eti? Kumbe unadharau.
Wewe hebu jaribu uone, jaribu sasa uone. Asanteni. Sasa nakuweka humu. Haya sasa ndio yatakuwa makazi yako ya kila siku, miaka yote, siku zote utakuwa humu. Ingia, njoo
Nisamehe. Nisamehe. Nisamehe.
hapo, sawa. Eti deni la vitumbua, pumbavu, deni la vitumbua tena.
Kankala, naona sasa hivi umekuwa mjeuri sana, si ndio? Umesahau wapi tumetoka eh?
Unamaanisha vipi kuniambia mimi jeuri?
Naona unakiuka maagano yetu, si ndio? Ulituomba nyumba tukakupatia, ukatuomba gari la kutembelea tukakupatia, lakini sasa hivi naona kadri ya siku zinavyozidi kwenda unakuwa mjeuri.
Sikiliza Miracle. Unatoa wapi jeuri ya kunijibu mimi hivyo? Labda kwa taarifa fupi tu nikwambie, wewe kwangu siku zote utabaki kuwa mtumwa, na hilo halitobadilika kamwe.
Ah, kumbe mtu akipata anachokitaka anakuwa mjeuri sana. Subiri sasa.
Miracle,
Naomba omba.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Kwa kuomba tubariki na chakula chetu tupate nguvu ya kutukia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Amina.
Karibu mwanangu, tule.
Maana kidogo chumvi zidi humu.
Mbona chumvi naona iko kawaida. Ehe, hebu niambie mwanangu, umefanikiwa kushuti nyimbo zako zile mbili?
Mama, kiukweli ni story ndefu sana. Nafikiri
nakuomba, maisha ya umaskini mimi siyawezi. Naomba nirudishie gari langu tafadhali, nakuomba Miracle, nipo chini ya miguu yako. Nimezoea maisha ya kifahari mimi jamani, na hapa sitokuwa jeuri kwako tena.
Sasa hivi umekuwa mjeuri. Kwa hiyo ni bora nichukue gari langu ili na mimi niweze kutimiza yale unayoyataka.
Tafadhali Miracle, mimi hivi nilivyo na maisha ya kifahari, nawezaje kurudi maisha ya kimaskini jamani? Nakuomba Miracle, nirudishie gari langu tafadhali.
Unapenda sana utajiri eh?
Nashukuru sana Miracle, sitokuwa jeuri tena kwako, na hapa nitakutumikia vile unavyotaka.
Sasa na imani utakuwa umeelewa kile nilichokuwa namaanisha.
Nafsi inaniuma kiukweli. Vipi mama akigundua mimi sio msanii wa Bongo Flava na natumia pesa zake kwa ajili ya kukamilisha mambo yangu binafsi?
Hebu ngoja mama, nije nitakwambia. Ngoja nije nikwambie.
Wewe shida, mbona sikuelewi? Junior. Mwanangu, mbona sikuelewi? Shida ni nini?
Yule mtoto ndo alichukua pesa zangu? Hapana. Mbona nilimkamata na kumsearch lakini hakuwa na chochote. Nani atakuwa amechukua pesa zangu? Mbona majanga juu ya majanga? Da, em ngoja.
Junior. Junior. Tatizo ni nini? Wewe Junior.
Madam, tunasubiri maagizo kutoka kwako.
Naomba mnisikize kwa makini sana. Nimefanya kazi na nyie kwa muda mrefu sana na hamjawahi kuniangusha. Hivyo basi, kuna mzee nahitaji mniletee, na kazi hiyo inahitajika haraka sana.
Ndio bosi.
Okay,
Yesu wangu.
Hamisa, hivi unajua kuwa saizi mimi nakuzidi nguvu? Hivyo basi inabidi uniheshimu na kunisikiliza kile nitakachokuambia.
Feti, hivi unajisikia unachokiongea kweli? Mimi ni dada yako, unatakiwa uniheshimu. Haijalishi unanizidi nguvu kiasi gani. Sawa?
Basi sawa dadangu, nimekuelewa.
Wow. Feti, umemwona huyo kijana? Jamani ni mzuri. Moyo wangu umetokea kumpenda.
Madam, umekuwa ukitupa kazi mbalimbali sana, lakini huyu mzee ni hatari sana. Sasa basi, hii kazi hatuiwezi.
Hebu acheni upuzi wa kishamba basi. Hivi kuna kinachoshindikana mbele ya pesa? Madam, hebu weka kibunda mezani si tupige kazi.
hayo ndo maneno mmeongea. Kamata hii ni advance. Mtakapokamilisha kazi yangu Pesa nyingine itafuatia.
Madam, mimi kama Kizibu nitasimamia kazi mwanzo mwisho. Toka pesi kazi.
Iko hivi, huyo kijana mimi ndo nimetangulia kumfahamu, na hata juzi tu hapo nimetoka kumsaidia. Hivyo basi Junior ni wa kwangu mimi.
Haina haja ya kuumiza vichwa hapa. Tufanye hivi, tuchukue hizi saa zetu za thamani tuziweke njiani. Saa atakayowahi kuichagua huyo ndio atakuwa na haki ya kuwa naye.
Sawa, japo najua mimi lazima nishinde katika ile.
Ewa. Sasa naona leo ni siku yangu ya tofauti sasa. Baada ya mikosi naenda kupata furaha. Wa. Hizi saa zinaonekana ni nzuri sana, lakini kuna ya gold pamoja na silver. Hivi kwa nini nisipite na hii ya silver hii? Hii nahisi ndo unyama hii. Ngoja nichukue hii nimetishe. Sio kwa uzuri huu jamani. Da.
Oya, sinyewe mnamuogopa ule mzee? Samtaki kuonekana sura zenu. Sasa shika hii.
Yule mzee ni hatari, anatujua mpaka sura.
Acheni umama.
Bernardo,
Naam.
pole sana, taarifa zako ninazo. Pia afadhali nimekukuta hapa, maana nilitamani kuja kukusaidia, lakini baba yako akawa kikwazo, maana naogopa asije kunizuru.
Nani wewe?
Mimi jirani yenu Eliza.
Oh, Eliza. Nakuomba unisaidie nifike nyumbani, maana babangu tangu atoke jana nyumbani hajarudi tena.
Pole sana, ila naweza kukusaidia ili uweze kuona kama utojali.
Kwani siku hizi wewe ni mganga wa kienyeji? Maana babangu kajaribu kunitibu imeshindikana. Sasa wewe una nguvu kiasi gani mpaka kunitibu mimi? Nicheke kama mazuri. Eti unitibie, mbona umekimbia?
Mkufu oh, mkufu oh, mkufu oh, mkufu. Ai, mkufu wa majini wo, mkufu wa majini wo.
Baba, umenifunga kwa muda mrefu sana na kunibadili kuwa fimbo yako ya kutembelea. Sasa nadhani muda umefika. Kaka Bernardo.
Naam. Nani wewe? Na mbona sauti inafanana na mdogo wangu Jacqueline aliyefariki miaka miwili iliyopita? Hello? Nani wewe?
Tulia wewe. Nakuonaga mkali. Kumbe huna chochote kile. Tulia mpaka bosi aje. Na ni kazi ya macho, si ndio? Eh? Takumaliza leo. Shamba wewe. Kama unasumbua sumbua watu wewe.
Mkufu oh, mkufu oh, mkufu oh, mkufu.
Kila dakika unakaa unasumbua sumbua. Bosi. Toa huyo hapo.
Safi sana kijana, kazi nzuri. Sasa naomba tupite kidogo na mazungumzo naye.
Sawa bosi.
Kankara, nilijua tu, kwa sababu naona hakuna mtu mwingine mwenye ujasiri mkubwa wa kuweza kuja kuniteka mimi. Nilijua ni wewe. Haya, umeniteka. Unasemaje?
Nimetumia njia mbalimbali lakini hukuweza kunielewa. Leo tutaelewana vizuri.
Kankara, nilishakwambia huyo mtu nilishakosana naye siku nyingi sana, na tena vibaya mno. Sasa basi, haitakaa na ikawezekana.
பின்னர் முயற்சிக்கவும். The person you are calling is The person you are calling is not answering.
Usiogope, mimi ni mtu mwema kwako na natambua ni kitu gani unafikiria kwa sasa. Naweza kukusaidia.
Unadhani nafikiria nini na unaweza ukanisaidia vipi?
Ili uniamini, nitakueleza. Natambua haukuwa na lengo la kushuti nyimbo zako,
Kwa hiyo mimi siwezi. Umenielewa?
Oh, haitawezekana eh? Ngoja tuone kama haiwezekani kweli.
Unataka kufanyaje?
Nakufungua.
Usihangaike kunifungua. Hapa sijafungwa. Hata kama umenifunga au nimefungwa, basi nitajifungua mwenyewe. Nina nguvu, nina uwezo. Na hapa wala sijatekwa, nimekubali tu. Mi si rahisi unavyofikiria, nina uwezo. Kwa hiyo nijifungue. Haya.
bali una mipango yako mingine kabisa.
Ni nani aliyekueleza? Lakini pia hayo unayoyazungumza hayana ukweli wowote.
Labda nikupe na hii kazi hiyo, kuna mtu aliyekupatia tena kwa makubaliano maalum, na mtu huyo ni mtu wako wa karibu sana. Sasa basi, kama unahitaji kufanikisha kazi yako, ungana na mimi kwenye mpango wangu ili wewe pia ufanikiwe kazi yako. Sogea.
Sasa nitaweza vipi kufanikisha huo mpango?
Mkufu, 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 mkufu.
Tumia njia yoyote, mtu yoyote, ikibidi hata sasa hivi.
Umehakikisha?
Kamata hii, na imani kazi yangu utafanya vizuri.
Kankara? Haya, sasa nimekubali. Nitajaribu. Naomba nikuahidi kwamba nitajaribu. Lakini kwa nini umeamua kuniagiza mimi usimwagize mfuasi wako Miracle?
Sikiliza mzee Kivuli, wewe na Nyota ni washirika wa muda mrefu sana, na ndio maana nakupa hii kazi uifanye, na sio Miracle, kwa maana Miracle ni mtumishi wa kawaida tu. Hii kazi inafaa uifanye wewe.
Ninashukuru. Kwanza ninashukuru kwa kuniteka. Alafu pili ninashukuru sana kwa kunipa pesa nzuri kama hii.